Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa kabisa, kijiwe cha burudani. Tunazungumza stori mbalimbali za mtaani, za mitandaoni, ni vitu vingi ambavyo vinajili, vyote tunavyozungumzia hapa hapa Mwendokasi TV. Na ninayekuletea taarifa zote hizi, stori mbalimbali za watu tofauti tofauti, ni mimi John Mwonga. Najua unatamani kujua leo tuko na nani. Niko na yule siku zote ambaye mara nyingi nimekuwa nikikutana naye, ni mshikaji wetu ambaye amekuwa akituchambulia vitu vingi, na leo tunataka tuzungumzie issue ya wanawake ambayo imekuwa kubwa sana. Inakuwaje?
Fresh na kwaje?
Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda mimi nakufahamu kama K Mziwanda. Unaweza kujitambulisha mwenyewe.
Naitwa K Mziwanda, ni msanii wa muziki wa Singeli, lakini pia ni mwanahabari, ni mtangazaji kutoka kituo cha redio fulani. Nafanya entertainment, kwa hiyo najulikana kama msanii, najulikana kama mtangazaji. Kwa hiyo kwa mtu akitaka kunijua vizuri anaweza akanifollow tu kwenye page yangu ya Instagram kule, natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda. Hiyo inatosha. Yeah.
K Mziwanda, msichana kabisa ambaye uko kwenye taaluma ya habari, pia unafanya taarifa za habari na ni msanii vile vile. Huu mwezi wanaita mwezi wa wanawake. Unazungumziaje wanawake? Wewe kama mwanamke unazungumziaje huu mwezi, namna ambavyo mnaishi kama wanawake, jamii inawachukuliaje? Bado mnanyanyasika kama zamani ambapo watu walikuwa wanadai, au wewe unazungumziaje mwezi huu?
Kwa sasa hivi kwa mwezi huu naona kuna usawa ambao upo, na hii inatokana na wanawake wenyewe kujitambua, lakini sio kwa wote ambao wanafahamu nafasi zao na sio kwa wote ambao wanajua majukumu yao kama wanawake. Kupitia mwezi huu ambao tunaelekea pia kwenye kilele cha wanawake duniani, ni kwamba lengo na dhumuni ni kuhakikisha kwamba mwanamke anafahamu thamani yake, anajua utu wake, yeye pia mwenyewe ajue kwamba anaweza akapambana na akafikia mafanikio yake kwa yeye mwenyewe binafsi bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo ni mwezi mkubwa sana kwa upande wa wanawake. Mimi mwenyewe ni moja kati ya mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni mwanamke jasiri sana ambaye kwanza napambana kimimi mwenyewe, najikubali kwa hilo, lakini pia ni mwanamke ambaye nathamini utu wangu, najua mimi ni nani, natakiwa kufanya nini kwa wakati gani, na ningependa pia kwa wanawake wote ama mabinti wote, maana nipo kwenye umri wa mabinti ndugu yangu, najua wafahamu na wajue, ambao wako mashuleni, ambao tuko mtaani kama hivi, wengine tunafanya shughuli zetu, wajue kwamba wanao nafasi kubwa katika jamii na wao ni watu ambao wanaiwezesha jamii kwa kiasi kikubwa sana kujitambua, kujielewa, kuthamini na kutambua utu wako. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwa wanawake, unyanyasaji wa kijinsia, lakini kumekuwa pia na matukio kibao kwa wanawake. Unakuta kuna baadhi ya wasichana wengine hawamalizi shule kutokana wanakatishwa masomo yao kupitia wanaweza kupata mimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini kupitia mwezi huu mimi natamani kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia nyie ambao mnawahabarisha watu, kupitia hata mimi ambaye mwenyewe ni mwanahabari, lakini pia kwa upande mwingine nasimama kama msanii, natamani kwamba wanawake tujitambue, tuelewe nini ambacho tunakifanya. Yani tusipelekwe pelekwe tu ule muda wa kunyanyasana, wa kukatishana tamaa, wa kuonekana kwamba mwanamke hawezi kufanya kitu pasipo mtu mwingine, tuufute, tusimame kama sisi wenyewe. Mimi binafsi yangu nimesimama kama mimi, nafanya shughuli zangu, naishi maisha yangu, japokuwa ni uswahilini, lakini naishi mimi kama mimi. Naishi kwangu, japokuwa nimepanga, lakini ndio kwangu huko, unaelewa? Nalipa kodi mwenyewe, nalipa kila kitu mwenyewe, najivisha mwenyewe, najilisha, kila kitu ni mimi mwenyewe, kutokana nimejitambua. Yani unajua kumtegemea sana mwanaume kunaleta udhaifu. Inafikia wengine, wanawake wengine hawawezi wakaishi kwenye maisha bila kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo tujitambue, turudi kwenye usawa. Naamini kwamba wanawake tunaweza, hata tusipowezeshwa tunaweza. Tunaweza tukafanya vitu vingi. Wanawake tunaweza tukaongoza, wanawake tunaweza tukafanya biashara, wanawake tunaweza tukacheza mpira, wanawake tunaweza tukawa makondakta daladala, ili mradi tu tuishi bila kumtegemea mtu. Hata Utakuwa na mwenzako, labda mpenzi wako, labda mume wako, labda sawa yupo, lakini usiishi sana kwani 100% ukamtegemea wewe yeye. Inabidi na wewe mwenyewe ujitoe ukafanye kazi zako, utambue ule utu wako, watu wa kurespect katika jamii. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kupitia mwezi huu natamani kuona vitu vingi, watu wa change kifikra, wanawake wabadilike kifikra, tubadilike, tusionekane kwamba ni watu ambao ni wadhaifu kwenye jamii. No, tunatakiwa tuoneshe ujasiri, na inawezekana kama tu tutaamua kiroho na kimwili na kimoyo pia. Tusiamue mdomoni. Wanawake wengi wanaamua tu mdomoni, nitafanya, lakini haamui kimwili na kinafsi yake na kiroho yake. Tukiamua kimwili, kinafsi na kiroho, tunaweza tukafanya vitu na vikaenda, tunaweza tukafanya mabiashara na tukawa kipaumbele katika jamii. Kwa hiyo mwezi huu tuutumie kupeana mioyo, tuutumie kufarijiana, tuutumie kupeana support kama mabinti, kama wanawake, tupambane ili na sisi tuonekane kwenye jamii kwamba tuna jambo tunaweza tukalifanya na likaonekana. Naona sasa hivi wanawake wanapewa nafasi kwenye serikali, naona sasa hivi wanawake wanajishughulisha, naona sasa hivi wanawake tunapambana. Yaani sasa hivi kondakta daladala sio mwanaume tu, mpaka mwanamke anapiga kondakta. Hiyo inanipa moyo, inanipa nguvu kwamba hata sisi wanawake tuna mchango katika jamii, tuna mchango katika nchi, tunaweza kufanya vitu. Kwa hiyo kupitia mwezi huu naamini tutafanya makubwa kama wanawake, kama mabinti, tutapambana. Zile habari za mimba za utotoni zile ama mimba za shuleni, yaani mtu kwa tunataka tuzicancel sasa hivi, tunataka tusimame. Mimi mwenyewe nimesimama. Yaani mimi binafsi yangu nimesimama mzee. Yaani mimi niko ngangari. Yaani unipindui kirahisi mzee.
Umezungumzia pia kwamba wanawake ni watu ambao wamekuwa wakinyanyasika sometimes, na vitendo vya kunyanyasika kwa wanawake vimekuwa vikiongezeka, muda mwingine wanasema vinashuka na kupanda. Kuna kupanda na kushuka kwa vitendo vya kunyanyasika kwa wanawake. Umeshawahi kunyanyasika kama mwanamke kwa namna yoyote ile?
Ishie kunitokea, lakini imenitokea kwenye kazi ambazo nilikuwa nafanya kabla ya Mziwanda kuwa msanii, kabla ya Mziwanda kuwa mtangazaji. Mimi nilikuwa conductor daladala, unajua. Nishie kunyanyasika kwenye haya magari, unajua. Kuna muda mtu anakuchukulia wewe ni mtoto wa kike tu, kazi yako ni kupika na kuolewa, huwezi kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo mimi tukio kama hilo ishani kunitokea na binafsi yangu iliniuma sana. Kwa nini watu wanatuchukulia hivi wanawake? Kwa nini wanatuona kama si lolote kwenye jamii? Kwa hiyo binafsi yangu iliniuma, lakini ilinipa changamoto na ilinipa nguvu pia kuhakikisha kwamba napambana na nasimama bila kutegemea mtu yoyote yule. Backup yangu nyuma. Nilikuwa yani kila kitendo cha kuambia huwezi kufanya hicho kitu, ishati kwa muda fulani ilinikatisha tamaa, lakini nilikaa nikafikiria kwamba kupata challenge ni kupata mafanikio pia. Kuna watu wanachukulia kwamba ukiambiwa huwezi kuimba, mtu anakata tamaa. Sasa nimeambiwa siwezi kuimba basi mimi. Sasa mimi nilichukulia ile huwezi kufanya conductor, nikaibeba ile kwa faida, yani kwa upande mwingine, kwa mawazo mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasimama kwenye nafasi yangu, nikafanya kazi yangu, japokuwa dharau zipo. Unaweza kumkuta mtu, bwana nipe nauli, anakuangalia, anakupandisha na uwe mtoto wa kike, kwani usiende kupika ukakatakata nyanya, unajua zile. Lakini mimi nilisimama nikauonyesha ujasiri wangu kwamba hata kama ni mwanamke lakini naweza kufanya kitu. Kwa hiyo binafsi yangu tukio kama hili kunitokea, na naona pia matukio kama haya yanatokea. Mimi naishi mtaani, naishi na watu, najua vitu vinatokea sana kwenye mapenzi. Wanawake hawapewi nafasi, unajua, hata ya kujizungumzia, hata ya kujieleza. Mwanamke anapofanya tukio ama anapofanya jambo, wanasema kwa wanaume mwanamke hutakiwi kuzungumza. Vitu hivyo vinatokea mtaani. Hizi dhana ni dhana potofu, ni dhana za kuwafanya wanawake wasijihisi kwamba wao wanaweza kufanya vitu kwenye jamii. Mtu anaweza akakutana tu na mke wake, labda kuna jambo anatakiwa kumshauri, bwana mume wangu hapa tufanye hivi, lakini mwanaume kwa kuamini kwamba mwanamke hawezi kunishauri chochote hampi nafasi. Lakini kumbe angempa nafasi, angeweza kumshauri vitu ambavyo vinaweza vikamfanya labda kwenye biashara vikaongeza vitu, lakini hawatoi nafasi. Vipo kwenye jamii, vipo kwenye mitaa, vinatokea. Umesikia? Kwa upande wa mabinti nako, mabinti wamekuwa wakinyanyasika sana, labda kingono, umeelewa? Mtu anaweza akaenda kuomba kazi ofisini, lakini mtu mwingine akamtaka kimwili. Yaani upate kazi lazima nikutaka wewe kimwili. Mimi binafsi yangu hiyo isha kunitokea sehemu ambayo naenda kuomba kazi. Ukiachana hizi kazi za utangazaji na nini, isha kunitokea. Nilivyokuwa na apply kazi sehemu, nilitakiwa kimwili.
Nikamwambia kazi ambayo mimi naifanya haina thamani kama mwili wangu. Mwili wangu una thamani kubwa sana kuliko hiyo kazi ambayo mimi nataka kuifanya. Kwa hiyo mimi niliishia hapo na kazi nikaacha, lakini nilimpa funzo pia yule jamaa ambaye yeye alinitaka kimapenzi ndo anipe kazi. Alijua kwamba kuna wanawake wenye msimamo. Si umenielewa? Pesa isikushushe hadhi yako kama mwanamke. Pesa isikufanye uonekane limbukeni kwenye jamii kwa sababu ya pesa. Pesa ni karatasi tu, unaweza ukaichana. Mwili wako huwezi ukaupasua na ukarudi kwenye hali yake ya kawaida. Pesa inatafutwa. Mimi nimejifunza kutafuta pesa. Mimi nimejifunza kusaka mane mzee. Yaani mimi sitegemei mtu. Umenielewa? Mimi kwa sababu nimepitia maisha ya kawaida, nimepitia maisha ya chini, umenielewa? Nimekuwa kondakta daladala, nimeenda kubeba mizigo Kariakoo. Huko kote ni kulinda utu wangu. Haijalishi nilikuwa napata changamoto gani, lakini nilikuwa najithamini mimi kama mimi, natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo vitu vinatokea kama hivyo kwenye jamii. Wanawake hawapewi nafasi ya kuzungumza, hawapewi nafasi ya kujieleza kwa sababu tu wao wanachukuliwa ni viumbe dhaifu. Lakini naamini kabisa sasa hivi hakuna udhaifu kwa wanawake. Wanawake wote ni majasiri, wanawake wote ni wapambanaji, wanawake wote wanapiga kazi, wanawake wote wana nafasi kwenye jamii, wanaweza kuongoza, wanaweza kufanya kila kitu. Lakini manyanyaso bado yanaendelea. Ili yasiendelee kutokea hivi vitu, sio wanaume waje kutuzungumzia, ni wanawake wenyewe sisi kupambana na hali zetu, kujua unajua mwanamke anaweza akajipa thamani mwenyewe na mwanamke anaweza akajishusha mwenyewe. Kwa hiyo ili kuipandisha thamani yetu sisi ni lazima tukubali sisi wenyewe kusimama na kupambana. Yaani usitegemee mtu mwingine. Kwa hiyo vitu vinatokea kwenye jamii na vinaumiza sana. Tuna kizazi ambacho kinakuja baadaye, lazima tukitengenezee mazingira kwamba mwanamke anatakiwa kusimama, mwanamke anatakiwa kuthaminiwa na kuheshimiwa. Yeah.
Sasa wewe kama binti ambaye uko kwenye tasnia ya habari na uko kwenye tasnia ya muziki vile vile, kuna mambo mengi ambayo yanafuatiliwa sana kwenye mitandao, and of course wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Lakini kwa kuwa huu ni mwezi wa wanawake na tunazungumzia wanawake kwa upande mkubwa sana, kuna hii issue ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na Tanasha Donna kuachana na mpenzi wake Diamond Platnumz. Kuachana na mpenzi wake inaweza ikawa sio big deal, lakini baada ya kuachana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha alikuwa anastahili asiwe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu alikwisha kuambiwa kwamba aliondoka Zari, wewe unaenda pale utamuweza, una nini? Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha alijirahisisha kwenda kwa Diamond Platnumz ili tu apate fame, apate followers, apate mashabiki wengi kutoka Tanzania na wafuasi kutoka sehemu tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz anaweza kuamudu na kuwafikia. Kwako hii wewe ina tafsiri gani? Unadhani Tanasha alimfuata Diamond ili aje apate fame kama mwanamke, na au unadhani Tanasha alikuja tu kwa sababu ya mapenzi?
Kwanza sitaki kuzungumzia kwamba hichi kitu kina ukweli au hakina ukweli. Swala la Diamond kuachana na Tanasha, mimi naona kuna kitu wanakitengeneza hapa katikati. Kama ni kweli, turudi tu kwenye wanawake pale pale. Kama Tanasha alimfuata Diamond, mimi naamini Tanasha alimfuata Diamond. Na amefanikiwa. Amefanikiwa, amepata faida na mtoto naye. Kwa hiyo Diamond lazima agharamikie kwa sababu ile ni damu yake. Piga ua. Ameongeza followers wengi sana. Ana 1 million sasa hivi.
Alipokuja hapa
Alikuwa na 200,000. Watu tumemjua. Alikuwa Zari ambaye tulikuwa hatumfahamu, lakini sasa hivi ana followers milioni 7. Sijui umenielewa? Ambaye inasemekana kwamba Uganda ndo mtu pekee ambaye ana followers wengi. Hapo wamepitia mgongo wa Diamond. Kama ni kweli nitamani sasa ningepewa nafasi ya kumshauri Diamond, ningemwambia aachane na haya mapenzi ya kuwasogeza watu. Inaonekana kama Diamond amekuwa kama ambassador sasa, anawasogeza watu. Umeelewa? Hebu Diamond atoke sasa, aende hata Marekani huko. Tumuone hata at least Diamond anaitwa sijui Cardi B huko, sijui Kama ni kiki, hata naye ajulikane huko Marekani, watu wamfuatilie, afike mbali zaidi. Yeye amekuwa ni mtu wa kuwasogeza watu. Sitaki kuizungumzia kama ni kweli ama ni uongo, lakini kama itakuwa ni uongo basi kuna kitu kinatengenezwa. Najua tuna ushindani mkubwa sana hapa kati ya Diamond na Harmonize. Harmonize ameachia ana mpango wake wa kuachia albamu yake. Inawezekana pia ni mpango wa kwenda kuiua albamu ya Harmonize. Ni mtazamo wangu, fikra zangu zinavyotazama. Sitaki kuiweka kwamba ndio ipo hivyo, lakini najaribu kuwaza na mimi kwamba Diamond labda ana mpango wa kwenda kuua albamu ya Harmonize. Ukiangalia watu hawadili na kitu ambacho Harmonize anakwenda kukiachia, umeelewa? Watu wana deal na issue ya Diamond na Tanasha na imekuwa kitu ambacho kinazungumzwa sana. Ukiona Diamond amemwamfollow Mama Dangote, amemwamfollow Esma, yani wote ameatia kwenye block. Si umeelewa? Kama itakuwa ni kweli, Diamond anabidi afikirie sana. Usiwachezee wanawake. Usiwachezee wanawake. Na hisi Diamond, unajua Diamond hakumwacha Zari. Diamond ameachwa na Zari. Na aliachwa siku ya Valentine. Na hii issue ya Tanasha na Diamond nayo imetokea siku ya wanawake. Yaani inatokea kwenye matukio yale maalum yale. Mwezi wa pili. Sio umenielewa? Kwa hiyo kama ni kweli Diamond ameachana na Tanasha, mimi nataka ni balance hii kitu. Kwa Tanasha naye amezingua. Kama amemfuata Diamond kwa sababu ya platform, ameipata, amebahatisha, amepata kitu, amepata hiyo followers 1 million fresh, ana mashabiki wengi sasa hivi, amepata ana mtoto naye, lakini pia ana collab naye. Imeenda fresh. Amemsogeza Diamond. Lakini kama Diamond naye kwa upande wake naye ajiangalie, asiwe ni mtu wa kuwachezea wanawake. Wanawake wana vilio vingi sana. Machozi ya wanawake yana hukumu. Kama tu mwanamke alikupenda kwa dhati, alikuja kwako kwa upendo wa dhati. Ila kama alikuja kwa ajili tu ya kupata platform kwa sababu wewe ni mkubwa, una followers wengi, watu wanakujua wewe ni superstar, kwa Tanasha alistahili hichi kitu. Yeah, kama ilikuwa hivyo. Lakini kama Tanasha alimpenda kweli Diamond, Diamond hakustahili kumlipa hichi Tanasha. Anatakiwa aangalie na yeye, asiwe mtu wa kuwaumiza wanawake, asiwe mtu wa kuwanyanyasa wanawake. Nitashangaa kama Diamond atakuwa na place ama atakuwa na labda makutano yote na waandishi wa habari, afu akaenda kupromoti siku ya wanawake duniani, wakati yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye anawanyanyasa wanawake. Unakwenda kuzungumza nini na wanawake wakati wewe mwenyewe unawanyanyasa hao wanawake? Si umenielewa? Kama atazungumza kuhusiana na issue ya wanawake, sijui kuwapa nafasi, sijui kuwasikiliza, yeye mbona hawasikilizi? Anawadhalilisha, anawazalisha afu anawaacha. Si umenielewa? Kwa hiyo najaribu kufikiri, maana nimeona kwamba ana press na waandishi wa habari. Labda kama ana press issue nyingine, lakini kama ni issue ya wanawake, sidhani kama ni mtu sahihi anastahili kuizungumza, kwa sababu yeye mwenyewe hawathamini hao wanawake. Lakini kama kuna baadhi ya wanawake wanakuja kwake kwa sababu ya platform, basi wanastahili kupata ambacho wanawapatia.
Hii wewe kama mwanamke inakupa tafsiri gani? Diamond leo tumemwona na Zari, tunakuja tunamuona na Tanasha, tunamuona na Hamisa. Yani mzunguko unakuwa unatokea, watoto hawana mama wa sehemu moja, watoto wanatoka kwa mama tofauti tofauti. Wewe kama mwanamke, hii kwako inakupa tafsiri gani na unaionaje? Unaiona kwa mlengo upi yani?
Kwa mimi kama mwanamke ni kwamba tunashushwa sana, tunachukuliwa ni wa kawaida sana. Na hii sidhani kama kila mwanamke huwa anaifikiria. Inawezekana ni mimi na watu wengine, lakini kuna wanawake wanahisi pesa kwao ndo kila kitu. Diamond ana pesa, Diamond ni superstar, Diamond ana kila kitu, najua ni maarufu. Kuna wanawake wengine wanajilengesha kwake kwa sababu ya umaarufu. Na kwa mimi binafsi yangu sio kitu kizuri, kinatushusha. Yaani kwa jinsia ya kike kinatushusha sana. Kuna baadhi ya wanawake wanasimama wanasema Diamond hawezi kukataliwa na mwanamke yoyote. Wanaangalia alafu siwapati majibu. Huwa wao wanajichukuliaje kwamba wewe mtoto wa kike ama mtoto wa kiume unaosema kwamba Diamond hakuna mwanamke ambaye anaweza kumkataa, Inawezekana hata mamako mzazi Diamond akimtongoza anaweza akamkubali, kwa sababu Diamond ana kila kitu. Lakini ukija kwenye uhalisia, inabidi tusimame kwenye nafasi zetu. Tusidhalilishwe kwa sababu ya pesa, tusidhalilike kwa sababu ya labda superstar. Mimi mwenyewe binafsi yangu hata Diamond anitongoze leo, mimi siwezi nikamkubalia. Sio type ya mwanamume ambaye namtaka. Sio, umenielewa? Mimi sitaki superstar wa Diamond, sitaki pesa Diamond, kwa sababu najua kuitafuta pesa, naitafuta mpaka leo, japokuwa bado sijaipata. Naishi Uswahilini, mafuriko yakija na mimi nimo, lakini naitafuta na najua nitaipata, kwa sababu Mungu sio Asumani wala Swaidi. Mungu hawezi kumwacha mtu ambaye anatafuta kwa moyo wa dhati. Mtu anatafuta kwa kustruggle, anatafuta kwa nguvu yake na jasho lake. Mungu hawezi kumwacha. Mungu ana roho mbaya kiasi hicho. Mungu anatoa panapostahili kutoa. Mungu anakupa panapostahili kupewa. Sio, umenielewa? Mimi binafsi yangu Diamond ataje hapo anitake. Labda nitake kwa uchawi na aniwezi, kwa sababu mimi Mtanga. Nimeaga. Kwa hiyo Diamond mimi sio type yangu. Japokuwa mimi ni shabiki wa Diamond kindakindaki. Yaani namkubali kinyama, kimziki wake. Sijui umenielewa? Kimziki wake. Lakini kwa binafsi yangu kiwanawake tunashushwa. Tunashushwa na tunachezewa sana, tunachezewa sana. Na hii sio kwamba Diamond anapenda, inawezekana hata si wenyewe tunapenda. Yaani tunapenda kwamba kwa sababu Diamond yupo hivi, kwa sababu yeye ni superstar na jina, mimi naenda kujiweka pale. Kuna yule dada fulani yule alisha, yani huyo hajatongozwa na Diamond. Yaani yule akachukuliwa kama fungu, yani kama fungu ya nyanya sokoni. Bwana wewe njoo. Bwana bosi wetu leo ana ungwadu leo. Twende. Kaenda. Sijui umenielewa. Sometimes siwezi kumlaumu sana Diamond. Inawezekana hata sisi wenyewe tuna matatizo. Tunajirahisisha. Na hapa ni kujirahisisha na unarahisishwa vile vile. Kwa hiyo binafsi yangu kwa mwanamke kama mimi ambaye nathamini utu wangu, najua thamani yangu kama mwanamke, siwezi nikajirahisisha eti kwa sababu ya pesa, eti kwa sababu Diamond ni superstar. Kuna masuperstar zaidi ya Diamond. Sijui umenielewa? Kuna masuperstar wengi wa dunia. Kina Chris Brown, kina Lil Wayne. Sijui umenielewa? Kina Burna Boy. Wapo wakubwa. Umenielewa? Kwa hiyo tuthamini tu utu wetu. Yeah.
Kuelekea kumaliza maliza interview yetu, labda una neno gani kwa wanawake wenzako kwa mwezi huu, mwezi wa wanawake?
Mimi naamini tunaweza, tukipaza sauti zetu zinasikika. Tuna vipawa, japokuwa kuna watu wengine wanatuona kama hatuna vipawa. Tuna vipawa, tunaweza, tukisimama kama wanawake, kama mabinti, tunaweza kutetea hadhi zetu, tunaweza kutetea vipaji vyetu, utu wetu, tunaweza tukatetea ndoa zetu kama wanawake. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya. Mimi naamini tu tusimame, tuwe kwenye misimamo. Tujitambue kama wanawake, tunatakiwa tufanye nini kwa wakati gani. Tuzungumze tunapostahili kuzungumza. Tusikae kimya, tuzungumze. Ukimya nao unatuponza sometime. Tuzungumze, tupaze sauti zetu, tulie vilio vyetu vikasikike. Huu mwezi ni mwezi wa kufuta vilio vya wanawake. Huu mwezi ni kwenda kuwatia nguvu wanawake. Huu ni mwezi wa kwenda kuwapa platform wanawake ambao hawana platform, kuwatia moyo, kuwafanya na wao wahisi kwamba tuna nafasi kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba tunaweza. Na neno moja pia kwa Diamond ni kwamba Diamond atakuwa tu amwedhari, yani jamaa huyu yani anapuyanga sana. Mtu wake alikuwa ni Zari. Yeah, mimi binafsi yangu nilikuwa naipenda kapo ya Diamond na Zari. Ni shabiki mkubwa. Mimi ni shabiki wa Diamond kinda kindaki. Lakini anazingua kwenye upande huo. Kazingua. Yeah, kwa wote ambao wanatamani kujua kazi zangu, wewe ukiingia tu Instagram andika K Mziwanda, unaweza ukanifollow KAY Mziwanda. Ukitaka kuangalia kazi zangu YouTube, andika tu K Mziwanda, kazi zangu zinakuja. Kila kitu dua, unajua? Yeah.
Shukrani sana. Yes, asante sana mpenzi mtazamaji Mwendokasi TV, na usiache kusubscribe kwenye channel hii, channel yako pendwa kabisa, ili uwe wa kwanza kupata kila information ambazo tunaziweka hapa. Habari kemkem, taarifa, mastori kama haya, nazungumza na watu tofauti tofauti. So subscribe mapema kabisa hapo kwenye kitufe cha kikengele hicho, usahau kubofya ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. I go by the name JD Johnny Mwonga. See you next time.